Yaani ukisikia majanga haya ndio majanga. Yaani mpaka saizi najiuliza hivi huyu ni Dogo Richie ninayefahamu alikuwa na ujasiri wa kuweza kuimba mistari hii hapa na zaidi akamtaja mpaka gavana.
Yalimfika akamlemea, ikabidi azungumzie basi.
Anyway, ni raundi ya tatu mambo mseto. Kama kawaida mzazi William Tuva hapa. Nipo na Queen Kadot, sauti nzuri hiyo. Alafu nipo na DJ Flash. Tuanzie na DJ Flash kwanza. Ngoma ya DJ Flash unaizungumziaje?
Hatari sana hiyo. Yani kama kuna kazi ndogo amefanya yenyewe imenipendeza ni hiyo.
Kitu gani kimekupendeza?
Uandishi
Maneno aliyosema ama?
ametoa, ameongea. Unajua msanii huwa anamulika chenye kinaendelea, kinamzunguka, na hiyo ndio sanaa.
Okay, kwa Kadot.
Zaidi tu nilivyosema hapo Flash, by the way. Muziki mzuri sana, beat amazing, lakini zaidi la msingi ni kuwa alichokizungumzia ni kitu ambacho kinaendelea na amepata ujasiri kuweza kuzungumzia. So arrangement iko sawa.
Sasa unajua sasa tutakuja hapa kwenye kwamba kitu kinachozungumziwa kikawa kina ukweli na wakati mwingine kuweza kutafuta ukweli niweze kuweza kuzungumza na waliotajwa.
Yeah.
Yusuf. Okay, acha nikuje Susumila.
Niambie. Niambie.
Wimbo kwanza uzungumziaje? Wimbo wa Dogo Richie kiujumla, ki melody, kibiti, nje na kilichoimbwa.
Mimi nafikiria ni wimbo mzuri.
Yeah, yeah.
Melody, beat, nini, mastering. Nafikiria ni ngoma nzuri ya.
Okay.
Yeah.
Dogo Richie ni mtu ambaye sio mara ya kwanza amefanya ngoma hii ya majanga, hata ameirudia.
Aha.
Na katika baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa hapo ndani ametaja kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanafanyika pwani. Kwanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo unakubaliana navyo ama kuna vyote ambavyo ameviimba unavikataa?
Paka nisikize sana ndo nielewe, but I think alikuwa anaji-express vile anafikiria. So siwezi comment niseme nimependezwa ama nimechukizwa, kwa sababu kila mtu anajua na mtazamo wake na kila mtu waga anaongea kulingana na ile position ambayo yuko.
Yeah, you.
Yeah.
Alright, unafikiri kwa nini Dogo Richie ameandika huu wimbo?
Nafikiria ameandika kwa sababu anataka watu waongee tu, wamuongee.
Kwa hivyo kwa unaona ni kama ni kike.
Yeah, kimimi.
Hazungumzii ukweli wowote pale.
Sijasema azungumzie ukweli wote kwa sababu sijui, nimekwambia kuna vitu vingi sijui. Kana kila mtu ana ukweli wake. Mimi huwa naamini kuna ukweli mara tatu. Kuna ukweli wako, ukweli wangu na ukweli.
Okay.
Unaelewa? Yeah.
Kelechi alikuwa hapa juzi kati na aliongea akasema bwana Susumila, Gates Mgenge ni watu ambao wameanzisha cartel ambao inamzunguka Governor Joho na kumfanya asiweze kuwafikia baadhi ya wasanii ambao wanahitaji msaada kutoka kwa governor.
Aha.
Hii issue ya cartel sio mara ya kwanza kwamba wewe umewahi kuisikia.
Aha.
Imezushwa tena kwa mara nyingine tena. What do you have to say about this? Ni kweli kuna cartel kwamba wewe Yusufu Susumila ni cartel, yani ni kama kundi la watu ambao wameanzisha kitu kwa nia fulani
Kateli ni nini kwa?
Kuweza kujinufaisha wao wakitumia ushawishi wao na
kujinufaisha.
Kujinufaisha kivipi?
pesa.
Mimi ningesema hivi. Wewe kutaka kuzuia kusaidiwa, kusaidiwa na nini? Unajua mtu ukiwa unataka msaada, tunaongea msaada, msaada gani? So msanii wa Mombasa anataka msaada gani kutoka kwa Joho kwanza? Sawa? So katika huku kuwahoji hoji, wewe ume collect wanataka msaada gani?
Kuna wengine wanataka labda one, kuna mambo na shows ambazo governor amekuwa akiorganize.
Aha. Aha.
Two, kufanyiwa video, kusimamiwa labda kwenye video ambapo wanahisi kwamba wanatupwa nje linapokuja swala la shows.
Aha. Aha.
Na actually Kelechi aligusia kabisa show, alikuwa specific kwamba kuna show ambazo hakuhusishwa.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Show sio msaada. Show ni show. Hata wewe kwenye mseto campus waga kuna watu wenyewe unachagua vile unachagua kulingana na namba ile watu unataka, kulingana na budget yako. Unanielewa? So this time ukinipatia mimi, mwingine hafai kulalamika. Tumeelewana? So watu wa Mombasa wana shida moja. Wanataka kukiwa na show kila mtu awe. Haiwezekani. Hiyo sitakuficha. Kwa sababu huwa kuna budget, hautakuja uimbe bure. Sawa? Na budget ikitoka watu wenyewe huwa wanajua hii budget ina fit namba ya watu wangapi. Umeelewa?
Okay.
So tuelewane kwamba hakuna show ambao watu wote wataridhika.
Okay.
Kwanza.
Kwanza pili.
Pili, msaada wa video umetaja. Governor Joho yuko na program. Na sio ati program kama serikali, kama yeye binafsi kupitia mimi na mwenzangu ama wenzangu.
Binafsi.
Last year kumefanywa video Kelechi Ring, Ali B, Dazlah na Jua Kali, kumefanywa video Frankie D.
Kumefanywa wasanii karibu video 10, siwezi taja size, sikumbuki. Kuna Idi Singer pia alifanywa video. So msaada gani? Twende.
Okay. Aha.
Kwamba watu hawezi wakafanywa video wote.
Sasa
Kwa sababu wasanii ni wengi na video zataka hela, hakuna hela ambayo huwa iko, ni ya kupeanwa tu.
Kinachowasononesha, wanasonona, na kinachowasononesha ni kwamba kitu gani kinakuweka kwanza, tuanzie hapa nikurudishe nyuma. Kitu gani kinamweka Susumila na Gates karibu na Joho kushinda wengine? Wewe ulimfikiaje?
Kwa sababu kila mtu ana rafiki zake ndugu yangu, ama sifai kuwa rafiki ya Joho. Najuana na Joho kuanzia 2005. Umeelewa?
Ulijua, mwape historia kwa mtu ambaye afahamu, wewe na Joho mlipatanaje?
Na mimi nilimfanyia nyimbo 2007. Ni 2005 nilikuwa mfanyikazi wa kampuni yao. Mimi nilikuwa nafanya mjengo kwa kampuni yao, ilikuwa inaitwa Prima.
Ulifanya kazi ya mjengo?
Yeah, umeelewa? 2007 nikamfanyia nyimbo. Nikapeana ile nyimbo, ikapelekwa. The next day ile nyimbo ilikuwa Mombasa nzima, roadshow za Joho za campaign ndio yuataka ubunge.
Akiwa mbunge.
Umeelewa? Roadshow zote za campaign za cheza hiyo ni za Joho.
Nyimbo.
So mimi nikatafuta mpaka nikafika. Nilipopelekwa pale nikaulizwa watakaje. Mimi nikasema mimi sitaki, nikasema sitaki kitu chochote.
Joho akakuuliza.
Mimi nampenda Joho na nataka tu achukue hichi kiti. Basi hivyo peke yake. So kuanzia hiyo time mimi na yeye na familia yake tukawa close sana. Umenielewa?
Kwa hiyo ni urafiki wa miaka mingi.
Ni miaka mingi zaidi ya 10 na sio usanii tu.
Si usanii tu, you know.
Umenielewa?
15 years.
Yeah. Na mimi niko close na Joho, siko close na Joho kwa sababu mimi ni msanii tu. Niko close na yeye kwa sababu ni marafiki. Na huwezi kuwa rafiki ya kila mtu, ama
Kweli.
Kweli huwezi kuwa rafiki kila mtu.
huwezi karibisha kila mtu nyumbani kwako, kweli uongo? Hata kama wewe ni mzazi, kuna watu ambao kukufikia pia ni kesi, kwa sababu wewe sio mzee wa mtaa boss.
Kweli.
Wewe ni boss wa kaunti nzima. So sio kila mtu akitaka kuona atakuona.
Atamfikia.
So wale watu wanasema wamezuiliwa kufika, wamechukua hatua gani kumfikia?
Okay. Wewe na Gates ni kampuni, wewe na Gates ni nini? Mbona nyi wawili mpo close sana na Joho? Na watu hiyo kitu ndio inawafanya wajiulize. Okay, wewe ni mshikaji pamoja na Gates ambaye nahisi kwamba anamfanyia kazi fulani.
Yeah.
Hebu tupatie picha kuhusiana na nyinyi, uhusiano wenu.
Ni marafiki. Gates ni rafiki yangu. Alikuwa radio presenter, ni rafiki yangu miaka mingi sana. Unajua mnaweza kutana na mtu tu mkaelewana. Vile mnapelekana kimaisha, mkawa mnafanya biashara pamoja, vitu kama hivyo. So mimi na Gates ni marafiki. Katika kuendelea 2000 and I think hii last election kukaingia ile kwamba uko wapi? Kwa mahali fulani. Mtafute Gates mje mahali fulani. Umeelewa? So tukaanza kuunganishwa.
Ndio sasa jamaa wanaita cartel sasa.
Pamoja.
Umeelewa?
Susumila Gate.
Ndio wanaita.
Tukaanza kuunganishwa, njooni mahali fulani, twendeni mahali fulani, nini, umeelewa? Mpaka tumefika pale tumefika.
Aha. So kwa Joho nyinyi mnamfanyia kazi gani? Are you in the entertainment side ama ni ushikaji?
No, sisi hatufanyi kazi kwa Joho, hatufanyi kazi county.
Marafiki tu.
We are just friends.
Oh, ni ushikaji. So inapokuja swala la wasanii kuweza kumtaka kumfikia Joho na wakisema kwamba wewe na Gates ndio mnawazuia, kwa nini?
Mna
Why are they saying that?
I don't know.
Maanake watu husema kitu wakiona jambo fulani ama kwa sababu fulani.
Kwa sababu watu ni wachukue hilo jukumu la kwenda, umeelewa? Alibi mimi umuona ofisini saa nyingine anaenda. Fatesi huenda ofisini mpaka akaenda akamuona hivi. Umeelewa? Sasa ndo nikauliza wewe umechukua jukumu gani kumtafuta? Alafu ukumbuke sio mzee wa mtaa, hata mimi pia umtafuta nikamkosa. Sawa eh?
Kuna wale ambao wanasema kwamba wakienda kujaribu kumfikia Joho wanaambiwa kamtafute Susumila na Gates.
Hata Peleka jumbe zako huko.
Joho mwenyewe anawaambia kamuoneni Susumila alafu
Sasa hiyo sasa huwezi nilaumu mimi.
ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe kupenda kwake.
Saka order eh.
Umeelewa? Yeah.
Okay, show hii ambayo ilifanyika juzi ambayo unajua kwamba ndio imezua gumzo sana. Unajua ni January, watu wanaenda January na hawakupiga show, wanakosa riziki. Mtu kama Kelechi alikuwa kwa mwaka mzima alikuwa anategemea kwamba bwana jamani, mimi nimepeperusha bendera, Masauti amepeperusha bendera ya Pwani, mbona hakuwepo kwenye
Kwenye show watu hukosa kuwa ama huwa kwa sababu ya vitu vingi sana. Umeelewa? Kuna wengine waga wako committed mahali kwingine, naweza kukupigia na kutaka show, pengine ukao uko na show nyingine.
Kwa Kelechi na Masauti?
Masauti siwezi nikaongelea story yake kwa sababu story yake ni ndefu, but alikuwa contacted na watu kulikuwa hakuna kulitokezea kutoelewana pale ndani. Umeelewa? Kwa sababu hata juzi tulivyokuja huku ilibidi akaitwa, tukaja tukaongea na Jalas, tukaongea hiyo biashara na ikaisha.
Ikaisha.
Kuhusu Kelechi hakutafutwa.
Oh, kwa nini hakumtafutwa Kelechi na kuna wasanii wadogo wadogo, wasanii chipukizi wengine wanahisi kwamba mbona kuna chipukizi ametoka ngoma.
Wasanii ni wengi. Mbona kwani hao wasanii wengine hawafai kupata show? Umenielewa? So mtu akiko, mimi vile mimi naamini kuna events nyingi zinafanyika kwa sababu hata NRG hakuwa. Umenielewa? Kumekuwa na events mahoteli yote. Umenielewa? Hakuwa. Umenielewa? So mbona hii account?
Okay. Kelechi, kuna tatizo lolote ambalo labda wewe uko nayo na yeye?
Sina tatizo naye.
Ambalo hatujui huku nje.
Sina tatizo naye. Siwezi kuwa na tatizo naye kwa sababu mimi naye tunafanya muziki tofauti. Mimi naangalia mambo mengine, naangalia mambo mengine.
Akija hapo utamsalimu ama akija hapo utaketi hapo bado ama utaondoka?
Katika kusalimiana kuna sheria ya Kiislamu. Mimi nimelelewa Kiislamu.
Okay.
Ukiingia wewe ulioingia, hao unaowapata hapa wewe ndio unafaa kuwasalimia.
Okay.
So kwa mfano ukiingia hapa asiponisalimia yeye, nikimpata hapa nikiingia ndio hivyo sasa.
Utamsalimia.
Hey.
Umesema kwamba ulimsaidia katika kumuunganisha na Kubwa ndio akaweza kutoa kisanii.
Hiyo ndio part nilifikiria naweza kucheza.
Je, ushawahi kumsaidia kivingine labda kwa Joho County?
Video ya ring, eh? Sisi vile tunafanya. Na mimi nataka hii iwe noted kwamba sio jukumu la Joho kusaidia wasanii. Yuwafanya kwa sababu ya moyo wake mwenyewe kupenda muziki, kwa sababu kuna magavana wengi sana hii Kenya na sijawahi sikia complaint mahali kokote kwingine kwamba mtu asema Sonko asaidie wasanii ama Kingi asaidie wasanii. Sijawahi sikia. It's because Joho mwenyewe anapenda muziki, anampenda muziki. Sisi ambao tuko karibu naye saa nyingine tunamwambia kuna wasanii tungependa tuwafanyie videos. Hajui ni nani, tunataka budget ya kama pesa fulani. Sisi tunakaa tunasema acha tu this time acha tumfanyie huyu na huyu na huyu, kulingana na budget, kulingana na yule mtu ambaye tunaona pengine huyu mtu anahitaji boost fulani.
Aha.
Umeelewa?
Oh, okay.
Sasa tunachanganya kwa sababu kila mtu anahitaji msaada na watu ni wengi.
Chipukizi ama nani yani?
Sawa, eh? So tunaangalia tu nani, na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walifanyiwa. So kama anaweza sema nilimtetea ama nilimsaidia mali, ni hapo.
Oh, ushamsaidia.
Ring hakuwa ameilalia, ameamkia.
Akapata video.
Hakuja kuuliza kwamba nataka kufanyiwa video.
Okay.
Sisi tulikaa tukasema wacha tumuapproach tumfanyie video.
Okay. Just for the records.
Yes.
Set this record straight. Chukua hii nafasi iwe mara ya mwisho kuweza kuzungumzia wanaosema kuhusu Cartel, ujumbe gani ambao uko nao, na pia kama Kelechi anakusikiza sasa hivi, ni kitu gani ambacho ungemwambia yeye pamoja na wasanii wa Pwani na wale ambao wanahisi kwamba kuna cartel ambayo inamzunguka Governor Joho, ili kuweza labda wasanii kuweza kumfikia.
Aha. Aha. Aha.
Ujumbe wako ni gani?
Waendelee.
Bado kuna ya mwisho Susumila, kabla malizia hapo.
Aha.
Haswa lazima la watu, kwa maana kusema kwa rafiki yako karibu kabisa miaka zaidi ya 10 ambao wanasema kuwa Gavana Joho, gavana wa Kibongo, maana yake kidogo ushikaji wake na wale ma artists kutoka kule Tanzania.
Aha. Yeah.
Hilo maswali tatu.
Watu wanaona mimi na Joho sana. Hata jana nilikuwa kwake nyumbani. Nyumbani kwake hapa Nairobi. Umeelewa? Naenda kwake Malindi, naenda kwake Vipingo, tunaongea, ananipatia vitu, ananisaidia na mambo mengi sana. Mbona wasiseme kwamba ni gavana wa Mombasa? Si mimi ni mtu wa Mombasa. Mbona anasaidia watu waongee? Umeelewa? Watu waga wanachagua vitu kulingana na vile wanavyofikiria. Kwamba mtu mmoja huwezi chagulia mtu rafiki.
Aha.
Sawa, eh? So kama yeye ana marafiki, sioni kama kwamba anafaa kuachana na marafiki kwa sababu ya yeye ni mtu wa Mombasa. Umeelewa?
Okay.
Na alishawahi ulizwa kitu kama hicho mwenyewe akasema mimi niko close na wale kwanza, lakini katika urafiki wangu kuna manufaa ambayo nayaleta kwa wasanii wetu. Na I think through me inaonekana. Yeye ndo amefanya nimefanya kazi na Lava Lava, yeye ndo amefanya nimefanya kazi na Mbosso, yeye ndo amefanya sasa naenda kufanya kazi na Nandy, yeye ndo anafanya sasa kuna maongezi yanaendelea nifanye kazi na Diamond, yeye ndo anafanya sasa kuna maongezi nafanya kufanya ngoma na Fally Ipupa. Umeelewa? So sasa kama yeye waweza nifanyia vitu kama hivyo, wewe unakuwa una courage gani ya kuongea?
Hey! Sawa, Farid.
Shida ya watu wa Mombasa ni moja peke yake. Kama haijafanyika kwangu haifanyiki.